Kangura. The only lesson you can learn from this is, if the deal is too good to be true, always think twice. Especially mtu akikwambia I know a cheaper person ama I know a cheaper thing. Sometimes you're trying to save 200 or 500 or 1,000 bob. You end up spending 15K ama 20 Gs. For example, wewe umetoka sherehe zako, nyege zako zimekushika, uko na bibi kwa nyumba, badala uende kwa mtu wako zinakuonyesha wacha leo ni sample mali different. I don't know, but I feel like all women are the same. Tofauti ni au huu dem anakufeel aje. Usiseme ati huu dem ananipeanga vizuri, sijui ananiineria, ananitingishia vizuri. Ni juu she feels you like that, ama she's trying to take advantage of you. Because you three-legged human beings are weak beings. Na mjui kusema no, mnasemanga women are cheap, men are very cheap, very cheap. Anyway, so we umetoka huko club na nyege zako, umepita tu mahali kwa choche, umeona mdemu amejianika. First things first, kitu yote mzuri haianikiwi jua. If something is good, you don't have to parade it. It will be found somehow. Even if it's a seed and it's buried, if it's a good seed, it will germinate and people will spot it. Anything that is being paraded anyhow is not a good thing. Me, if you parade yourself, I don't want you. Anything that is good is not to be paraded. Good things zimejificha huko ndani ndani. So kitu yote imeanikwa kwa barabara, hiyo si kitu mzuri. But you weak beings, you weak sons of Jacobs, you left something that is being paraded. So anyway, lesson for today. Unaenda unapata dem amejianika huko kama mahindi choma. Unamuanua, unamuweka kwa gari yako. Mna discuss. Oh, ngapi? 2,000. Ah, mi sina 2,000, niko na dhao. Nakwambia dhao ni kidogo, fika 15. Sawa. Twende guest. Sasa hiyo ni huko uptown, Koinange Street huko uptown. So guest yenye mnapata hapo cheapest ni 2000 ama 3000. Dem anakwambia, 3000 ni mingi. Fanya hivi, I know a place, I know a dark spot. Badala ulipe 3000, we kwa hii do unanipea 15, niongezee thao. Plus we hutaki kulala, you have a wife in the house of course. We unataka uende upigwe blowjob, uende kwa bibi yako. Like unajimarinate before ufike home. Alafu unafika home, unapiga bibi yako vitu, anasema hey, bwanangu alikuwa amenimiss. Kumbe bwanako ameshajimarinate na huko. Anyway, hiyo si hainihusu. Not my monkey, not my business, not my market. Anyway, so we umepata dem, mmesikizana 15, room ni 3K. Rules, first rule of life, you cannot pay a girl less than your... Huwezi lipa room 3,000 alafu wewe ulipe msichana 1500. Hiyo ni heshima ndogo. Kama huwezi fika bei, wachana nayo, sawa? Enda tu kwa mama wako wako, hata kama amevaa sengenge ni ng'ombe. So dem anakuambia badala ulipe room 3000, si unanipea 15, niongezee thao, usave thao mbili, I know a safe spot. Na wewe na hizo nyege zako, cause you three-legged, you sons, you weak sons of Jacobs. Sasa hiyo ufikiri na hii kichwa kubwa, unafikiria na kichwa ndogo, unaingia box, twende. Anakuingiza chuo. One thing you need to know, and don't come for me, I'm being honest. Cops, thieves, and prostitutes, one entity, they work hand in hand. Juu wanakujanga kuchukua finance, wanajuana. Ndio maana unaona kama sahii askari akienda town, aende achukue malaya, aende adungwe mchele, aibiwe bunduki. Trust you me, within 24 hours hiyo bunduki itakuwa imerecoviwa. Because what? Cops wakiambiwa huu malaya tulienda naye Modern Green, wanajua malaya wote wa Modern Green ni kina nani na mkubwa wao ni nani, maybe mtu mwenye anawa pimp out, wanajua pimp wapo ni nani. So wanafuata huo pimp, wanaambia yeye, afande alikuja hapa jana akaibiwa bunduki, we need it back. Like they know if kama si fulani ni fulani, kama si fulani ni fulani. Unaona hata sahii uende tao ufanyiziwe ngori kama robbery with violence, And you're someone with money ama someone with influence and power, uende Central useme nimeenda kama pale Coast Bus nikaibiwa. They know mwizi wa Coast Bus kama si Onyi ni Omondi, kama si Omondi ni Kamau, kama si Kamau ni like they know who are the prostitutes, thieves and police. They work, they are one entity. It's just that mmoja ni mwizi mwenye ako na bunduki na pingu na license na ako na uniform, so hata ukienda kumripoti hakuna kitu atakufanyiwa, but they work together. Hii nayo DCI ni jokes. We, sina lawyer, niko na lawyer umbwa nyinyi. Anyway, so huu dem anakwambia ati twende chuo, mi najua place utasave thao 2, unipatie 2500 baada ya 15. Unaingizwa mahali chuo, either ni makarao atatokea ama ni masoja wa uniform, juu unajua soja akiwa na uniform ako kazi na yeye ni security officer, he can arrest you. That is called a citizen arrest. He can arrest you and take you to a police station na atasikizwa kuliko wewe. So these people are in cahoots bana, cause why the fuck would someone tell you msiende guest muende chuo? Ndio ajue hiyo chuo mnaweza enda na kuna security, alijuaje kama hawako pamoja? Wewe unaingia chuo bana, umeingia hivi umepaka, umetoa nguo ndo unapigwa head, hata hajaifanya deep throat mara mbili unasikia like these people work in cahoots. Anyway, long story short, if the story is too good to be true, if that offer is too good to be true, most times unaibiwa ama unabebwa ujinga. Like usitake shortcuts kwa hii life. Mwambie ni sawa, tumesikizana 15, twende, mi nitalipa room hiyo 3000. You'd rather pay a room 3000 and give her 2000. Lakini hiyo yenye unajaribu kusave 2K utajipata umekof. Bahati mbaya we ni msee famous ama we ni pastor, bishop, maybe we ni celeb, hutaki hiyo story leak out. Ai, alafu siku hizi unajua kila mtu ni hapa. They are recording you. You don't want that shit to be leaked out. You want them to delete. You go 50, even 50 Gs. Soja wa kule 10,000, soja wawili 5,000 5,000, Blue Boys. Government ikule 10,000 10,000. Huo poko mwenye amekuleta apigwe yake 10 safi. Juu mboka ni mboka. Tulisema tunaheshimu mboka, but if the deal is too good to be true, always think twice. It's either unabebwa ufala ama unaibiwa. What you do with this information is up to you.